Kuwa na baadhi ya wasanii walikuwa kwa Clam walitoka na kutoka na ndo kupotea, wanasema hivyo. Naamini Sarah Marshall ni dada ambaye uliwe kufanya naye kazi kwa muda mrefu na unamjua very well. Yani nataka leo mimi kama wewe unipe kile kisa ambacho kilifanya Sarah Marshall akaondoka kwa Clam na kufanya kuacha siri zikiwa katikati na kuisitishia njiani. Nataka leo tupate hiki kisa cha ukweli. Ni kipi? Kwa sababu Clam pia kakificha, Sarah Marshall naye pia huwa anaongea lakini si kwa ukweli halisi. Nataka tupate ukweli kutoka kwako kwa sababu wewe ni mshikaji sana na Clam. Kuna vitu vingi anaweza akakushirikisha hata vya binafsi.
Mara ya mwisho tulikuwa nadhani Sinza. Clam akampigia simu Sara akamwambia kesho natakiwa uje kushuti. Na alipokea pale, akamwambia sawa kesho nitakuja. Baada ya hapo mimi nilienda tu kwa ajili ya project fulani, then nikaondoka. Kesho yake nikaondoka. Baadaye nakuja kuona sasa maneno mtandaoni kwamba bwana hivi na hivi na hivi imeshindikana, tumepishana na nini na nini. Lakini mwisho wa siku nilivyokuja kuangalia vizuri, Sara anasema alikuwa anaumwa na alikuwa hospitali, na kati tajiri pia anampigia simu, walikuwa wanapishana, yani huyu akimpigia huyu apokei, huyu akimpigia apokei. Kwa hiyo nadhani ni issue tu ya miscommunication kati yao ilitokea, wakawa wamepishana kidogo. Ni hivyo, sidhani kama kuna tatizo jingine lolote lile.
Ila ulitamani kuiona ile bondi ikirudi ya Clam na Sarah Marshall?
Kwani yeye alikwambia ile bondi haipo nani?
Yaani unatamani izidi kufanya kwa sababu kafanya kazi hajamuita tena. Na watu wakasema tayari inaonekana Clam akisha kukataa kukataa.
Kwani mimi mara ya mwisho kuonekana kwenye series za Clam ilikuwa lini?
Wewe kiroho safi hamna tatizo. Yaani una michongo yako unafanya, ikihitajika kazi atakuita. Lakini ile katisha kazi njiani kwa ubaya. Hivi ikitokea msanii akaondoka kwako ama akaacha kushuti kazi yako ukaifunga kazi kwa sababu ya cast ya mtu, unaweza kuja kumpa nafasi tena? Kama wewe sasa, sio Clam tena, unazungumza Chibu.
Mimi kwa mbini kwangu kwanza, mimi kuna utaratibu na wasanii wangu. Kuna utaratibu. Na wote wana mikataba. Kwa si rahisi ikitokea kama hivyo, maana ni issue kukaa chini na maana sheria tunaangalia tunafanyaje, ulipe kiasi fulani au tukushtaki pale ufungwe, basi ndio mimi huwa naendesha kwa staili hiyo. Kwa kwangu mimi ingetokea situation kama ile, basi lazima kuna hivyo vitu vile vingetokea. Aidha kuwe na fine au tumshtaki mtu afungwe.
Tukirudi 2017, kuna baadhi ya wasanii ulikuwa nao. Kuna dada alikuwa anaitwa Mwajuma Mbuzi kwenye ile tamthilia, unamkumbuka?
Yeah, namkumbuka.
Ni kipi kiliwafanya hata baada ya tamthilia mkufanya naye kazi tena?
Kitu ambacho labda ukifahamu, sisi namna ambavyo tunafanya kazi au Clam namna ambavyo anafanya kazi. Ukihitajika utaitwa. Umeshaona? Na kweli hakucheza katikati hapa muda mrefu sana. Nje nana haribu huyu. Niko nafuta na jasho kabisa. Sisi ambavyo huwa tunafanya kazi zetu, ukihitajika utaitwa. Ndio mfumo ambao huwa tunaenda nao. Na kwa nini hivyo? Kwa sababu hatuamini kwamba kila series itakuwa inakuhitaji. Kwa hiyo Mwajuma Mbuzi tulifanya naye kipindi kile katikati hapa muda mrefu sana kufanya. Lakini ilipokuja kufika kwenye Sikitu episode ya kwanza, alihitajika, akaitwa, akaja location, akaja kambi, akashuti. Kwa kama umefuatilia vizuri Sikitu episode ya kwanza, Mwajuma Mbuzi yupo na ameshuti.
Maana nimekuuliza kwa sababu nimemtazama 2017, lakini nikaja kuna maneno yalikuwa yanasema kuwa Clam kawapunguza kawakataa baada ya kujipata. Nikasema mbona why Chibu yupo naye mpaka leo hii?
Sababu ndio hiyo tu kwamba sio kila story itafit kwako. Sio kila story unatakiwa kucheza. Tunaamini kuna baadhi ya stories zinaweza zikawahitaji watu wengine. Ndio maana ukiangalia mimi sijacheza Magic Ring, sijacheza kuna series nyingine katikati pia sijacheza, lakini pia mpaka Sikitu mpaka sasa hivi bado pia sijacheza. Kwa hiyo kwa sababu bado naendelea kwa mbele hatujui.
Hitajika?
Ikihitajika basi nitakuwepo. Ila mara nyingi nipo location, nipo nyuma ya kamera kule nipo, tunafanya kazi iende.
Nataka tukiwa tunaelekea mwisho, kuna tamthilia yako na mimi nimetoka season 2 sasa hivi.
Season 1 ulifunga na umekuja na season 2. Why? Kwa nini uliamua kuandika tamthilia inahusia Dangulo? Ni idea ilitoka wapi kuandika story kama hii?
Tamthilia zangu mimi nyingi huwa zinakuwa zinahusisha masuala ya ambayo yapo kwenye jamii na ya ukweli. Ukifuatilia vizuri Danguro ni tamthilia ya ni nyumba ambayo kuna wasichana walikuwa wamekaa wanajiuza ili mali waweze kupata kipato. Kitu ambacho kweli kipo kwenye jamii zetu, ila siku hizi wenyewe wamerekebisha, wamemodify. Siku hizi wanajiuzia mtandaoni, online selling, tofauti na zamani. Kwa hiyo mimi nilichanganya. Wakati wapo pia katika hiyo nyumba na kuna mtu ambaye alikuwa anawauza ndio mimi. Muda huo pia walikuwa wanajiuza mtandaoni. Kwa hiyo ni tamthilia ambayo inahusisha wasichana waliokuwa wanafanya biashara ya kujiuza ili mradi maisha yao yaweze kwenda vizuri. Na ukiangalia kila binti alikuwa katika ile series alikuwa na sababu ya msingi iliyokuwa inamfanya yeye aweze kujiuza. Ni vitu ambavyo vipo kweli, dada zetu wengi wanajiuza siku hizi mtandaoni, kweli wana shida za msingi. Unakuta mtu anajiuza ili apate kodi ya nyumba, ukiangalia ni kitu cha msingi. Mtu anajiuza aweze kupata ada ya shule, ni kitu cha msingi. Watu wanajiuza ili mradi waweze kusaidia familia zao, ni kitu cha msingi. Ila jamii haitaki kuongelea masuala hayo, wanaendelea kuficha ficha. Ndio maana mimi nikaamua kuonesha kwenye jamii kwamba kuna watu wanajiuza, lakini sio kwa kupenda, kwa sababu wana maisha magumu na njia pekee ya kuwafanya wao waweze kupata pesa kwa haraka ni kufanya biashara hiyo. Ndiyo idea ya Dangulo jinsi ilivyokuwa. Lakini pia nilifanya survey, nikafika sehemu ambazo watu huwa wanafanya biashara ya kujiuza, ili mradi niweze kupata baadhi ya matukio. Nilipita Sinza Sinza, nikapita Riverside pale, wapo hapo, nikapita uwanja Afisi wapo, kitambaa cheupe wapo, zote kitambaa cheupe kote wapo. Kwa hiyo nilifanya survey then nikapata hiyo idea ya kuandika series inaitwa Danguro.
Lengo la kuandika ile story, la kuandika ile tamthilia ya Dangulo ilikuwa ni nini? Ambacho ulikuwa umetarget kabisa, hiki nataka nikiandike kiwe tofauti kwa sababu naamini Dangulo ni kama sehemu ya malaya. Lengo lako la kuandika ile story, mwisho wa siku unataka kitokee nini?
Lengo langu, kulikuwa kuna malengo nadhani makubwa mawili. Kwanza, kuonesha jamii, kuonesha Watanzania kuwa kuna watu wanajiuza, ila sio kwa kupenda, wanafanya ili mradi waweze kukizi mahitaji yao ya kila siku. Hicho ndicho ilikuwa lengo la kwanza. Lakini lengo la pili ilikuwa na lengo la kuwafundisha watu. Ukiangalia vizuri Danguro ina madhara pia mbele mbele kuna madhara, kuna watu walipata magonjwa na nini. Mwisho wa siku polisi walikuja pia wakawakamata baadhi ya wale wasichana waliokuwa wanajiuza. Kwa hiyo lengo la pili la kuandika tamthilia ile watu ni kujifunza kwamba sawa mnajiuza, lakini ni kitu ambacho jamii haikubaliani nacho, lakini pia kina madhara sana. Kwa hiyo hayo ndio malengo makuu ya series ya Dangulo.
Tukiwa tunataka kuelekea mwisho wa haya mazungumzo yetu, nataka uniambie ukikaa na Clam huwa ni kipi ambacho huwa anapenda sana kuzungumza na wewe? Yaani ambacho huwa of course ukikaa lazima nakwambia mnazungumza vitu vingi sana, ambacho huwa mara kwa mara anapenda kukwambia.
Mara nyingi ananiambia kwamba fanya kazi, nimefanya kazi, yani tutafika. Yani anaaminigi tutafika tu siku zote huko juu. Hicho ndio kitu pekee ambacho ananiambia. Tukikaa tunashauriana masuala ya kazi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tuweze kuwa tofauti zaidi, tuweze kufika kule ambako tunatamani kufika. Nadhani ifike sehemu sasa Watanzania watambue thamani ya Clam katika hii tasnia ya filamu. Kwa sababu kuna watu mpaka leo bado wana ile kasumba kwamba eti pengo la Kanumba haliwezi kuzibwa. Kweli jamani, mpaka leo ina maana nini sasa ambacho Clam labda hajafanya? Mimi binafsi naona pengo la Kanumba limeshazibwa na Clam Vevo, ila tu kilichobaki tuna appreciate kitu ambacho alifanya marehemu Charles Kanumba.
Na nataka hii tuliclear. Mimi pia wewe ni mtu ambaye unaweza ukanipa siri nyingi sana. Clam alikuwa anafanya kazi na Kakoso. Kazi zilikuwa zikitoka unakuta director Kakoso. Na pia mwanzo alikuwa ni kama manager. Ulikuwa ukitaka kuwasiliana na Clam lazima uwasiliane kwanza na Kakoso, akupe ratiba zake. Kuhusu unataka kufanya interview na Clam lazima uwasiliane na Kakoso. Lakini ikaenda baadaye Zikatoka tamthilia tukawa tulioni neno la director Kakoso, na kwenye akaunti ya Kakoso kulikuwa na B and the scene za chochote kinachofanyika kwa Clam zilikuwa zinapostiwa. Baadaye hatukuziona tena, tukaja tukakata kutokuona na kazi na Clam wakiwa location popote pale. Watu wakawa wanadai kuwa Clam na Kakoso hawafanyi kazi na wamegombana. Hili lina ukweli?
Kipindi ambacho mambo hayo yanatokea sikuwepo. Nilikuwa nimesafiri kidogo, nilikuwa Kenya, lakini nilizipata taarifa na nadhani unafahamu taarifa pia za kupewa zinakuwa zina changamoto nyingi sana. Kwa mwisho wa siku niliporudi nikauliza nini kilitokea. Majibu niliyopewa kwa pande zote mbili kwamba tuko sawa. Clam anasema tuko sawa na pia director Kakoso anasema tupo sawa. Kwa mimi nadhani, lakini pia naona pia wako sawa kwa sababu ukiangalia pia hata kwenye Sikitu director Kakoso pia kashuti, wewe pia nadhani kama mfuatiliaji pia utakuwa umeona hilo. Kwa hiyo kama kungekuwa kuna ugomvi au kuna changamoto yoyote, basi huenda hata ushiriki wao kidogo usingekuwa mzuri.
Wewe nataka kusema sasa hivi Kakoso sio director wa Clam.
Mimi ninachoamini msanii au director anaweza kubadilika kutokana na aina ya movie inayoshutiwa. Ndio maana hata ukiangalia katika hii movie ambayo tunashuti sasa hivi, of course ni kweli director sio Kakoso, ila kuna director mwingine. Ila sababu ambazo zimefanya kwamba director sio Kakoso sijajua ni nini, ila naamini huenda labda ni kutokana na aina ya movie au labda kuna vitu ambavyo vimeangaliwa vikaonekana kwamba okay, movie tuweze kufanya na director mwingine, alafu huenda movie zijazo tukaweza kufanya pia na director Kakoso. Kwa hiyo Watanzania waendelee kuwa watu wavumilivu, tuendelee kuangalia mbele, tutakuja tu kujua kama kweli labda wana ugomvi au nini, lakini mimi nadhani wako sawa tu.